Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo nitaweza kupatia baadhi ya suluhu ambazo zinaweza kusaidia na tatizo la acid reflux, asidi nyingi kwenye tumbo. Tuseme umekula chakula kidogo hivi, all of a sudden unasikia kiungulia na vitu kama vile. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yaweke kwenye comment section. Na katika hii video nitaweza kuizingatia mara mbili kwa wanawake na kwa wanaume. So mara nyingi kwa wanaume acid reflux inasababishwa na baadhi ya vitu kama vile kula vyakula vyenye spices nyingi, ama tuseme unatumia madawa ambayo yanasababisha laxity katika tumbo na vitu kama vile. But kwa wanawake, in addition to hivi vitu vile ambavyo vinahusu wanaume, unapata kuwa wanawake kuna issue ya hormones. For example, wakati unaelekea katika period ya wakati wa kupata hedhi zako, huwa kunaongezeka progesterone katika mwili wako, na progesterone mara nyingi inasababisha misuli ya kwenye tumbo iweze kurelax, na hivyo basi chakula kinaketi kwenye tumbo muda mrefu, and as a result you end up with your acid reflux. Now, one of the most common drugs ambazo zinatumika sana ukienda hospitali ambao utapewa ni hiyo dawa inaitwa omeprazole, na hiyo dawa ni effective sana. Ukimeza itakusaidia tembe moja tu ukimeza the day kama leo, kesho, kesho kutwa, hata wiki nzima unaweza kosa kusikia hicho kiungulia. But downside yake ni kuwa kama wewe ni mwanamke ukitumia hiyo dawa, kuna uwezekano kuwa baada ya siku ambayo inafuata utaanza kuwa na yeast ama fungus ya kwenye uke, na hivyo basi ni vizuri uweze kutafuta dawa kama vile miconazole ama clotrimazole ya kuweza kupaka kwenye uke. Kuna baadhi ya suluhu zingine kama vile kutafuta dawa za kupunguza asidi ya kwenye tumbo kama vile Eno, hizo zinasaidia sana, but the downside ni kuwa tuseme wewe ni mwanamke na you have high progesterone, itabidi unazitumia mara kwa mara and that also affects your inaweza ku affect in the long term. Kuna baadhi ya vyakula pia ambavyo vinaweza kusaidia. Kuna vitu kama vile cucumbers ambazo huwa zinasaidia kupunguza kiwango cha asidi ya kwenye tumbo. Now, mwisho kabisa ningependa niweze kupatia suluhu. Tuseme uko na kiungulia kikali na hauna mahali utapata Eno, hauna omeprazole and everything, na uko na baking powder, suluhu ambayo unaweza kuifanya ni kuchukua kijiko, nusu ya kijiko, teaspoonful, kile kijiko kidogo cha nini ya baking powder, chukua weka kwenye glasi ya maji, changanya, kunywa. Na in most cases pia itakusaidia na hili tatizo la asidi nyingi kwenye tumbo, that is acid reflux. Now the bottom line ni kuwa in most cases kama uko na hili tatizo la linakusumbua sana, ni vizuri uweze kutembelea hospitali, utaweza kupewa matibabu ana ambayo yanafaa. In most cases kama ni mwanamke ama mtu vingine, you might also be having an underlying condition ambayo inasababisha hii acid reflux, so it is very important uweze kutembelea hospitali. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section.